Kaunti ya Bungoma inaendelea kupiga hatua muhimu katika mapambano dhidi ya maradhi yaliyosahaulika katika jamii, huku wakazi wakihimizwa kuzingatia kamilifu mbinu za kujikinga na maambukizi. Akizungumza katika warsha ya siku moja iliyowaleta pamoja washikadau wa afya pamoja na waandishi wa habari kutoka kaunti ya Bungoma, mratibu wa maradhi yasiyopewa kipaumbele Robert Wetoto amesema kuwa kumekuwa na mafanikio makubwa katika kupunguza maambukizi ya maradhi hayo. Ameeleza kuwa juhudi za uhamasishaji kupitia vyombo vya habari zimechangia kwa kiasi kikubwa kuongeza uelewa miongoni mwa wananchi.
Leo tuko na media group officials hapa Bungoma kuhamasisha na kuangalia umbali ambao tumesonga katika hatua ya kuweza kumaliza magonjwa haya yaliyopuuzwa katika community. Na vile hapo awali nimesema kwamba magonjwa haya yanaangaziwa kuwa yamepuuzwa kwa sababu hata watu ambao wanagonjeka magonjwa haya kama ya funza, minyoo, bilharzia, scabies na jiggers ni conditions ambazo hata community members hawajali wale watu ambao wanaugua. Na kwa hivyo sisi tukiwa tunafanya kazi kama Department of Health, Bungoma County na media houses, tumeshirikiana siku ya leo kwa kuhamasisha, kuwafunza na kuwaelekeza. Nao pia wanatusaidia wakitumia radio na TV kuweza kufikia common mwananchi kwa njia ya kuwaelezea.
Wetoto ameongeza kuwa mabadiliko chanya yameanza kushuhudiwa hasa katika nyanja ya usafi wa mazingira. Idadi kubwa ya wakazi sasa wamekumbatia ujenzi wa matumizi ya vyoo, hatua ambayo imechangia kupunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi ya maradhi kama kichocho ambayo husambaa kwa urahisi katika mazingira yasiyo na usafi.
2021 we were at 86% latrine coverage, yani in terms of percentage of households zenye ziko na vyoo tulikuwa 86%. But now as we talk we are at 98.2% tukiangalia katika data yetu ya county, which is called Kenya Health Information System. Bungoma is at 98.2%, which means we are very grateful that watu wakiwa na vyoo, choo nyingi za kutumiwa katika community, then that is an indicator that we seeing the impact of this disease going low. And we are very grateful for that efforts that we have put in as the Department of Health, and also with the support of sectors like the media houses, sectors like education, and also our county assembly that gives us money to undertake these activities.
Kwa upande wake, Paul Ndungu kutoka taasisi ya African Institute for Health and Development amesema kuwa bado kuna changamoto ya uelewa mdogo kuhusu njia za maambukizi ya maradhi hayo katika baadhi ya jamii. Amesisitiza umuhimu wa kila mwananchi kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wengine, akibainisha kuwa mapambano dhidi ya maradhi yaliyosahaulika yanahitaji ushirikiano wa pamoja kati ya serikali, wadau wa afya na jamii kwa ujumla.
So it's very good that we work together with the media and other stakeholders to ensure that everybody is aware of NTDs and how to control them. So media plays a critical role in ile tunaita kuhamasisha kwa jamii. Yes.
Why did you choose Bungoma?
We work with in Bungoma counties. We support Bungoma County and other three counties of Western, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia and Vihiga in matters of NTDs. So we focus on neglected tropical diseases. These include minyoo ya kawaida na bilharzia ama kichocho.
Wataalamu wa afya wanaendelea kutoa wito kwa wananchi kudumisha usafi wa mazingira, kutumia vyoo ipasavyo na kutafuta matibabu mapema ili kuzuia kuenea kwa maradhi hayo. Nikiripotia runinga ya Okoa, mimi ni Alex Wekesa.